You are watching to BW Media. Stay informed.
Karibuni tena Biblia na sasa tupate.
Kwamba Mwenyezi Mungu.
Kwa masomo haya tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu pendwa kabisa cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu hiki, na leo tunaendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Nikukumbushe tu tuko robo ya kwanza tunaendelea nayo yenye kichwa kinachosema upendo na haki ya Mungu. Tumeangazia masomo kadhaa majuma yaliyopita na ni matumaini yangu umebarikiwa sana na vipindi vilivyopita, na leo tunaendelea mbele. Mpenzi mtazamaji, tuko somo la tisa juma hili, tutakuwa na kichwa kinachosema pambano la ulimwengu mzima. Ninaamini umepitia lesoni yako kwa siku kadhaa, lakini nipende kukukaribisha uweze kujumuika pamoja nasi. Chukua lesoni yako uambatane pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Tutaangalia somo linalosema pambano la ulimwengu mzima, na leo studio nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani. Nitakuwa na Dr. Martin Maduhu, lakini pia nitakuwa na Mgisha Edwin. Hao wote watatuchambulia kwa undani kabisa mada hii ya juma hili, na utakuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau. Tunapoendelea mbele, wiki hii tutakuwa na fungu la kukariri, fungu elekezi la juma hili linalotoka katika kitabu cha Mwanzo 3 na ule mstari wa 15. Nalo linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hilo ndio fungu elekezi juma hili. Mpenzi mtazamaji, unaweza kulikalili kwa uzuri kabisa na Mungu aendelee kukubariki. Tunapoenda kufungua kipindi chetu hiki, tufumbe macho tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Ni hakika umeendelea kutulinda na kutuongoza. Tunapoendelea na kipindi hiki, tunaomba Roho wako mwema akawe pamoja nasi, akatufundishe na kulielewa kabisa pambano hili kwa undani kabisa. Tunajikabidhi kwako tukiamini utatenda kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Kupitia ombi hilo, mpenzi mtazamaji, tuingie moja kwa moja sasa katika somo letu la juma hili linalozungumzia pambano la ulimwengu mzima. Kwanza kichwa tu cha somo hili, ndugu Mgisha, tuanze kwako. Kichwa cha somo hili tu linatuonyesha kwamba tunaangalia masuala mazima ya pambano, na pambano hili ni la ulimwengu mzima.
Ndio, ndio, ndio.
Na tunapoenda kuangalia utangulizi huu, ningeomba tu tuende moja kwa moja tukiangalia ni nini kiini hasa cha pambano hili au asili kwa mujibu wa Biblia.
Asante. Tunajifunza kwamba kiini halisi cha pambano hili ni uasi wa shetani dhidi ya amri za Mungu, na pambano hili limejikita katika tabia ya Mungu. Maana kama tutakavyokuja kujifunza hapo mbele kidogo, tunaona kwamba shetani aliinua hoja zake dhidi ya tabia ya Mungu, na pambano hili lilianza pale ambapo shetani aliadhimia moyoni mwake kwamba atainua kiti chake cha enzi na kuwa juu ya Mungu na kumshtaki Mungu kwa tabia yake kwamba yeye Mungu ni Mungu mkatili, ni Mungu ambaye tabia yake si tabia nyofu ambayo haitoi uhuru kwa viumbe wote. Lakini tunajifunza kwamba katika serikali ya Mungu na katika mahakama ya Mungu, shetani alihukumiwa kwamba yeye ndiye ameasi, na baada ya kuwa shetani ameonekana kuwa ameasi, hakuwa ameadhibiwa moja kwa moja na kuondolewa, ila Mungu alimpa nafasi ili viumbe vingine vya duniani pamoja na viumbe vingine wakapate kujifunza namna dhambi ilivyokuwa mbaya, na Mungu aliiacha dhambi ikomae mpaka mwisho, ili kipindi atakapoiondoa aiondoe kwa namna ambapo haitaweza kurudi tena. Na ndipo sasa tunakutana na mada ya pambano la ulimwengu mzima. Ni pambano la ulimwengu mzima kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anahusika, ikiwa anafahamu ama hafahamu, anahusika. Maana mapambano kati ya wema na uovu tunakutana nayo katika maisha yetu. Lakini katika somo hili tutakwenda kujifunza Kitu cha zaidi ya kwamba hili pambano litafika mwisho, na Kristo atakapolifikisha mwisho pambano hili hakutakuwa tena na uovu katika dunia hii, na pambano litamalizika na halitakuwepo tena. Asante.
Asante sana, nashukuru umejaribu kuelezea mpaka pambano hili linahusisha kina nani. Umesema ni ulimwengu mzima unahusishwa na pambano hili. Dr. Martin, ni wapi kwenye maandiko yanafundisha kwamba kuna pambano la ulimwengu mzima kati ya Mungu na Shetani?
Asante sana. Kwanza tukianza na fungu letu ambalo ndiyo elekezi, linatoa picha ya kwamba pambano hili ni la ulimwengu mzima, na ifahamike kwamba wengine wamekuwa wakitumia rejea hii kwa ajili ya nyoka. Wengine wakimuona nyoka wanasema ponde kichwa, maana ataponda kisigino. Wanatumia rejea kama hii. Hii kitu haipo katika nyoka na mwanadamu katika mwili, bali ni pambano dhidi ya hali mbili. Na ifahamike tu kwamba pambano hili si la nguvu, si juu ya mamlaka, maana ikiwa ni mamlaka ni dhahiri kabisa shetani anabaki kama miongoni mwa viumbe waliofanywa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hana uwezo wowote wa kupambana na Mungu. Laiti ingekuwa ni nguvu, angekuwa amekwisha angamizwa mapema. Lakini ni pambano dhidi ya tabia, pambano dhidi ya asili. Mungu anaposema yeye ni mwenye upendo, shetani anasema hapana. Kwa hiyo ni tabia ambayo ndiyo ipo kwenye pambano. Nimpitishe tu mtazamaji wetu tena, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Zaeni mkaongezeke. Uzao ni endelevu, ni endelevu mpaka pale mwisho utakapokuwa umefikia. Kwa hiyo katika maandiko hili ni fungu mojawapo ambalo linatueleza kuwa pambano hili ni la ulimwengu mzima. Lakini sambamba na hilo, napenda mtazamaji aweze kutambua tu kwamba tunapozungumzia juu ya pambano la ulimwengu mzima, tunazungumzia kati ya pande hizi mbili, wema na uovu. Tulikuwa na masomo mazuri yaliyotangulia, na ikiwa ulipitwa au haukuelewa pahala au labda bado kuna kitu kinakutatiza, endelea kutufuatilia kwa umakini zaidi, maana kiini hasa cha pambano la ulimwengu mzima ndilo linajibu tatizo la uovu, ndilo linajibu uhuru wa kuchagua, majaliwa pamoja na upendo. Na nimalizie kwa kusema kwamba pambano hili la ulimwengu mzima, kuna kisa ambacho Yesu aliweza kukitoa kwa wanafunzi wake. Akaweza kusema ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu aliyepanda mbegu katika shamba lake, la mbegu zile ngano safi. Tutakwenda kuangalia vizuri hapo baadaye. Kwa hiyo mtazamaji atambue hivyo kwamba pambano ni la ulimwengu mzima, litakuwepo na sio dhidi ya mamlaka au nguvu, bali ni hali ya tabia na mwenendo wa kila siku. Asante.
Asante sana kwa uchambuzi huo mzuri kabisa Dokta. Tunaendelea mbele. Hili pambano natakiwa tuliangalie kwa undani kabisa ili tuweze kuona ni vitu gani tunavyoweza kuvipata katika pambano hili. Umegusia kidogo Dokta hapo. Ndugu Mgisha, tupitishe sasa katika kulingana na Mathayo 13:24 hadi 27 katika mfano ule wa mpanzi, mfano ule wa mbegu, ngano na magugu.
Ndio. Asante.
Karibu.
Asante, nitapenda hapa tutembee na mafungu ili tupate maana halisi, lakini tunaanza kwamba swali tunalojiuliza hapa ni hivi: ni nani aliyeichafua kazi nzuri aliyoifanya Mungu? Maana katika Mwanzo 1:31 nasema, tazama kila alichokifanya Mungu kilikuwa ni chema na cha kupendeza. Je, ni nini kilifanya mpaka kunaonekana hivi leo magonjwa, vifo, huzuni, vilio? Ni nani? Ndipo Yesu anakuja na mfano. Nitasoma mafungu machache hapa. Hii ni Mathayo 13 kuanzia fungu la 24. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Unaona kwamba Mungu ni aliumba dunia nzuri kabisa ya kupendeza, lakini ni nani aliyekuja kufanya dunia ionekane hivi? Ndipo imefananishwa na huu mfano kwamba mwenye konde, mwenye ardhi fulani alipanda tena alipanda ngano safi, maana ni katika ardhi nzuri, lakini pia akapanda ngano safi. Lakini baadaye wanakuja kuona kwamba wale watumwa wanaona kuna magugu, wanauliza, je, ni nani aliyepanda yale magugu? Ndipo Yesu anawatolea huu mfano. Lakini ni tumalizie mafungu Yesu anapofafanua, maana Yesu alipokuwa akifundisha kwa mifano, mara nyingi wanafunzi wake walikuwa wakimwendea na kumwambia kwamba Yesu, tufafanulie. Tuone Yesu alipofafanua huu mfano. Kisha Yesu, hili fungu 36 anasema, kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea na kusema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Kama unavyofahamu kwamba ulimwengu huu umeumbwa na Mungu na kiini cha uumbaji ni Kristo mwenyewe, na ndivyo anasema kwamba lile konde ni ulimwengu. Umeona kwamba huu ulimwengu umeumbwa na Mungu na umeumbwa ukiwa ni kazi njema, maana kila kitu kinapendeza, kila mnyama, kila ndege, hata miti. Hakukuwa na miti ambayo ina majani yamenyauka, hakukuwa na mlima ambao una maporomoko makali. Kila mlima ulikuwa umepimwa kana kwamba umepimwa na rula. Lakini je, vilikuwaje? Ndipo anasema kwamba zile mbegu njema ni wana wa ufalme na yale magugu ni wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, na anasema kwamba nani aliyekuja kuchafua? Ni Ibilisi ambaye ni Shetani, ndiye aliyekuja kufanya kila kitu kionekane. Na anasema kwamba basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Kama unavyoweza kuendelea kusoma mafungu, lakini anasema kwamba Mungu aliumba dunia nzuri na ya kupendeza, Shetani ndiye akaja kuchafua, na alivyochafua Mungu hakuamua kumuondoa pamoja. Bwana anasema kwamba yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja, akaacha wema na uovu uendelee kukua pamoja. Ni kwa nini? Ili wale watu wazidi kuona ubaya wa dhambi. Maana sisi ambao tumekuwa katika ulimwengu huu tunaona namna dhambi ilivyoleta shida. Pindi dhambi itakapoondolewa, hatutakuwa na mashaka na Mungu aliyeiondoa, kwa sababu tumeona ubaya wake. Ndiyo sababu anasema kwamba yaacheni magugu yakue. Lakini habari njema ni hii, mwisho wa mavuno ambapo Yesu atarudi katika ile fungu la 34 kwamba atawatuma malaika waende wakavune. Maana yake wale waovu kama magugu yateketeavyo na moto watakusanywa, watachomwa moto, lakini wale watendao mema watanyakuliwa kwenda naye mbinguni, na itakuwa ni mwanzo wa kuishi naye milele. Hivyo basi, nipende kukukumbusha kwamba ikiwa unafahamu ama haufahamu, lakini tunashiriki katika pambano la ulimwengu mzima, ambapo pambano ni dhidi ya wema na uovu. Ikiwa utachagua upande wa uovu, wewe ni pamoja na yale ni sawa na yale magugu ambayo yatafungwa matita matita na kuchomwa moto. Nipende kukusihi kwamba chagua kuwa upande wa wema, upande wa Kristo, upande ushindao, ili siku atakapovuna uwe upande wa ngano safi. Asante.
Asante sana. Tunaona pambano hili lilianzia mbinguni, Dokta. Na pambano hili sasa lilifikaje duniani, na kupitia pambano hili hivi ni nani wa kumwamini kati ya Kristo Au Ibilisi? Maana ukiangalia hapo kuna namna ambavyo ipo. Karibu Dokta.
Asante sana. Naam, chimbuko la pambano lililopo ulimwenguni leo lilianza kabla hata ya ulimwengu kuweza kuumbwa. Ifahamike kwamba wakati Mungu anafanya dunia na anamfanya mwanadamu, viumbe kama malaika ambao ndio watumishi walikuwepo kipindi hayo yanafanyika. Na Biblia katika sura zile mbili za mwanzo zinaeleza uumbaji hata kabla ya uovu haujatokea. Uovu tunakuja kuona kuanzia sura ya 3. Hii inatupa picha kwa maana gani? Inatuambia kwanza, moja, wakati kazi ya uumbaji inakamilika, mwanadamu anawekwa bustanini, anaambiwa usiuguse wala kutumia matunda yaliyo katika ule mti wa uzima. Hii ilikuwa inaonyesha tayari kulikuwepo uovu hata kabla, na ndiyo maana kwa mapenzi mema ya Mungu hakutaka mwanadamu aingie katika anguko hilo. Na unapokuja kuangalia sura ya 3, ndipo sasa pambano linaingia ulimwenguni kupitia Adam na Eva. Na pambano hili moja likiwa kule mbinguni, ikiwa ndiko lilikoanzia, ilikuwa msingi hasa ni juu ya ibada, ni juu ya mwenye nguvu, yani nani ni mtawala. Shetani baada ya kujiangalia kwa kipindi kile, nyota ya alfajiri, uzuri wote, maarifa yote, alikuwa na kila kitu kilichofaa utukufu, akataka kuchukua nafasi ya Mungu. Kiburi. Kiburi watu wanasema kuja kabla ya anguko. Vivyo hivyo hata katika ulimwengu wa leo, unapokuwa na kiburi, unapotaka kuinuka zaidi, ndipo anguko kubwa linapokaribia. Pride comes before fall. Kwa hiyo kiburi hiki ndo kilimfanya Lucifer akaweza kuanguka. Lakini tunapokuja sasa ulimwenguni, ni juu ya imani, uaminifu, nani unayemtumainia. Na ndiyo maana Mungu alisema usiguse wala usile matunda ya mti ule. Kwa hiyo kipimo cha pambano, kipimo cha kutokaribisha uovu katika maisha yetu, katika mioyo yetu hata leo ni juu ya imani. Shetani alikuwa mdanganyifu. Kwanza aliondoa ile imani, akaondoa uaminifu kutoka kwa Mungu, akasema ikiwa mkila hakika hamto kufa. Kwa hiyo alijaribu kukata ile imani na uaminifu wa kina Adam kwa Eva, na akaja na ahadi yake nyingine. Jambo la pili tunaloliona ni juu ya tumaini ama ahadi. Ahadi ya Mungu ilikuwa kwamba ukifanya hivyo hakika utakufa. Shetani anakuja na tumaini bandia la kwamba hakika hautokufa, na ndicho ambacho amekuwa akikifanya hata hivi leo. Anapokuwa katika pambano hili, huwa anatupatia ahadi na matumaini ya kushikika ya muda mfupi, lakini si ya kudumu. Kwa hiyo katika kipimo cha imani, katika kipimo cha ahadi, ndipo pambano hili liliweza kuingia ulimwenguni. Na nipende kumalizia kwa kusema kwamba anasema hapa na mahali pengine katika maandiko, asili ya pambano hili kimsingi ipo juu ya nini na nani wa kumwamini, jambo ambalo lenyewe linahusiana kikamilifu na upendo. Anamalizia anasema, na hiyo ni kwa sababu imani yako juu ya mtu fulani, jinsi alivyo huyo mtu fulani, na kama anaweza kutumainiwa, huathiri sana ikiwa utampenda na kumwamini mtu huyo. Na katika kisa hiki kinatueleza nini anachotuambia. Ni nani unayemtumainia leo? Je, ni Mungu au ni ahadi fulani tamu ulizoahidiwa na watu? Na ndiyo maana anasema msiogope kile kiuacho mwili, bali kinachoweza kuangamiza roho pamoja na mwili. Ahadi ya Mungu ilikuwa kwamba wasiushike, wasile yale matunda, ili wawe na uzima wa milele, wasiangamie. Lakini tumaini la uongo la shetani ilikuwa wa wale Mungu sio wa kutumainiwa na sio wa kuaminiwa. Fanya Uamuzi, angalia katika sauti hizi mbili ni ipi ambayo umeipatia uaminifu, imani na tumaini lako lipo kwa nani? Asante.
Asante sana Dokta, umeelezea kwa uzuri kabisa tuweze kuelewa ni namna gani pambano hili limefika duniani. Lakini Mgisha, turudishe kidogo pambano hili lilipokuwa kule mbinguni. Nini asili ya anguko la huyu kiumbe, ilikuwa ni nini?
Asante. Awali ya yote, napenda kusema kwamba unapochunguza ama unapojaribu kueleza asili ya pambano la shetani, unakuwa katika mtego wa kutetea uovu wa shetani na kuonesha sababu. Maandiko matakatifu pamoja na roho ya unabii inatueleza kwamba hakukuwa na sababu yoyote mbinguni iliyompelekea shetani kuasi. Hakukuwa na sababu. Kama ingekuwepo hiyo sababu, basi shetani angelikuwa na haki ya kutenda dhambi. Lakini tumefunuliwa kwa uchache kwamba ni nini kilipelekea kiumbe aliyekuwa msafi kutenda uovu. Tunaelezwa katika Ezekieli 28:12 mpaka 19 kwamba alikuwa ni kerubi afunikaye, ndiye alikuwa ni kiongozi wa sifa pale mbinguni, vyombo vya mziki vilikuwa ndani yake. Lakini ninapenda nisome kutoka katika kitabu cha Isaya 14 na kuanzia lile fungu la 25, maana Isaya ametueleza vizuri. Isaya 14 tutaanzia lile fungu la 12 mpaka la 15. Nianze kusoma pale 12, anasema kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Umeona kwamba kile ambacho kilitokea ni kwamba shetani alikuwa ni Lucifer kipindi hicho, alitamani kupata ile nafasi ya kuabudiwa. Ni kwa sababu ya kiburi, maana alitazama akaona ule uwezo alionao, uzuri alionao na ushawishi alionao, akaona ni yeye pia anapaswa kuabudiwa. Hakuna sababu yoyote iliyomfanya yeye ahisi hivyo, ila ilitokea ndani mwake mwenyewe. Tumeshajifunza ule uhuru wa kuchagua, na mwandishi wa lesoni hii ametupitisha kule kwanza ili tuweze kuelewa kwamba shetani kabla ya kuasi, yani Lucifer, alikuwa na uhuru kamili wa kuchagua pamoja na wale malaika. Kwa hiyo alipokuwa akihisi hivi, aliweza kuwa na akili timamu tu ya kuweza kufikiria, lakini yeye mwenyewe akachagua kukuza uovu ndani ya moyo wake na kutamani kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndipo sasa Isaya anaendelea anasema kwamba lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo, wao wakuonao watakukazia macho. Unaona kwamba shetani imekuja kutokea kumpewa hilo jina baada ya kuwa ameanguka. Maana tunaeleza kwamba shetani maana yake ni mpotoshaji kutokana na tafsiri tofauti tofauti, lakini chanzo cha yeye kuitwa Ibilisi ni kwa sababu alipotosha na yeye mwenyewe akajiinua na kutaka kuwa kama Mungu, ndiyo sababu akashushwa. Na baada ya kuwa ameshushwa, yeye alifanya kazi ya kutafuta wapi anaweza akapata wengine wa kuungana naye katika uasi. Ndipo sasa alipo katika kutafuta alikuja katika dunia hii. Kumbuka Mungu hakumtupa shetani duniani, lakini shetani katika kutafuta alikuja duniani. Ndipo sasa Mwenyezi Mungu yeye alikuwa ameiumba dunia safi, aliumba dunia safi, akawa ameweka na kile kinachopendeza, lakini akauweka mti wa ujuzi mema na mabaya, kwa sababu uovu tayari ulikuwepo kabla ya kuumba ile dunia kama alivyoeleza dokta. Lakini kwa sababu upendo unahitaji uhuru wa kuchagua, asingeweza kumkomandi Adamu kwamba usifanye, ila akaweka uhuru wa kuchagua kwamba msifanye, kwa sababu mtakapokula yale matunda hakika Mtakufa. Lakini akaja Ibilisi na lugha tofauti kama alivyoeleza kwamba akamchallenge Eva, ni nani wa kumwamini? Maana Mungu anasema mkila mtakufa, lakini tena akasema hakika hamtakufa. Kwa hiyo kiburi kiliinuka ndani ya Ibilisi kikampelekea yeye kuasi, na baada ya kuasi, ule uasi yeye pia ndiye aliyeuleta hapa duniani kwa jaribu la ni nani unayemwamini. Kwa hiyo nipende kuhitimisha kwamba Ibilisi yeye ni mdanganyifu na amekuja hapa duniani kuifanya hiyo kazi ya kudanganya. Tunaelezwa katika ile Ufunuo 12 katika ile fungu la 7 mpaka la 9 kwamba ni nyoka wa zamani adanganyaye. Amekuja duniani akapitia njia ya uongo, lakini mpaka leo yuko anadanganya, anadanganya. Kuna watu hata hawa wanapoambiwa habari za pambano bado hawakubali. Lakini mi nipende kukupa wito katika muda huu wa leo unaposikiliza somo hili kwamba pambano hili aliyelianzisha ni Ibilisi na ni kiumbe, na wale wote wanaomuunga mkono mwisho wao umekwisha kuamuliwa kabla ya mwanzo. Chagua leo kumkataa Ibilisi na kazi zake za uongo. Ile adhabu iliyoandaliwa sio kwa ajili yako mpendwa, ni kwa ajili ya yeye aliyeanzisha uasi pamoja na uasi. Njoo leo kwa katika upande wa usalama wa Kristo, kwani ni upande ushindao. Alikwisha kushinda na atatushindia hata mwisho. Asante.
Amen.
Asante sana, asante sana. Umeelezea vizuri kabisa chimbuko la pambano mbinguni, namna lilivyoanza, lilivyotokea. Lakini dokta, mimi ninaendelea kuwa na maswali katika sehemu hii. Tumeona kwamba Lucifer alikuwa ni mkamilifu. Shetani wakati anaitwa Lucifer alikuwa ni kiumbe mkamilifu mpaka pale uovu ulipoinuka ndani yake, na tumeona hapa pambano lenyewe linahusisha ibada, maana alitaka kuabudiwa. Sasa tuweke sawa hapo dokta, kwamba iliwezekanaje au ilikuwaje kiumbe mkamilifu akapatwa na mambo hayo ya kuinuka uovu ndani yake,
Asante sana. Iweje licha ya ukamilifu wote huo, lakini uovu uweze kuibuka ndani yake?
bado uovu uonekane ndani yake?
Ishu kubwa hapa ipo juu ya dhamiri. Tunapozungumzia ukamilifu, tunapozungumzia utakatifu katika muktadha wa ukamilifu, tunaangalia mwenendo, tunaangalia nafasi ya Mungu aliyoitoa kwa kiumbe chake. Ukamilifu huu tunaozungumzia hapa ulikuwa ni ile namna ya ajabu ya uumbaji wa Mungu alivyoweza kuifanya kwa kiumbe huyu. Mwanzo ametuambia mwinjilisti Mgisha kwamba kerubi mwenye kufunika ule. Tunapozungumzia ukamilifu tunamaanisha kwamba moja, namna aliyofanywa, alifanywa katika namna ya ajabu. Alafu pili, ukamilifu ambao tunauzungumzia hapa ni ukamilifu ambao katika kufanyika kwake huko sifa, utukufu na enzi vilibidi viwe juu kwa muumbaji mwenyewe. Lakini dhamiri yake, tabia iliyokuwepo ndani ndiyo iliyokuja kuondoa. Na nipende kutumia mfano mrahisi kueleweka, mfano wa mtengeneza njia ya Kristo, Yohana. Yohana, Yesu anamfanya kuwa mdogo lakini mkubwa zaidi ya wote. Hii inamaanisha nini? Hata leo unajua tumekuwa tukisema kwamba mtu anapomsifia Mkristo fulani huwa tunasema ni kwa neema ya Mungu. Ni Mungu tu ndo ametaka iwe hivi. Huo ndio ukamilifu ambao ulihitajika kwa kiumbe chochote ambacho Mungu ameweza kukifanya. Yaani utukufu wote umrudie nani? Muumbaji. Lakini inapotokea dhamiri yako inapotaka kuwa wewe mwenyewe, hapo ukamilifu unaondoka tena. Na utakumbuka shetani alipata pia wafuasi, na ni malaika hao hao ambao walikuwa wakitumika kwa ajili ya Mungu, wakimsifu Mungu.
Kwa hiyo linda sana moyo wako, maana ndipo zitokapo chemchemi za uzima. Unaweza ukawa mkamilifu katika kutenda kwa nje, kwa vitu vinavyoonekana, lakini kumbe moyoni upo na dhamiri ambayo si kamilifu na si takatifu. Kwa hiyo dhamiri iliyokuwa kwa Lusifa ndiyo iliyofanya akatenda uovu. Asante.
Asante sana, asante dokta, umetufungua sasa. Maana tunaweza kuwa tunajiuliza kwa nini mkamilifu huyu uovu uonekane ndani yake, lakini umetufafanulia vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na kipindi hiki. Baki nasi. Mpenzi mtazamaji, karibu tena, tumerejea kuendelea na mwongozo wetu huu wa kujifunza Biblia. Ikiwa ndo kwanza tu umejiunga na chaneli hii, kipindi hewani ni mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima, na tunaangalia leo somo zuri kabisa linalohusu pambano la ulimwengu mzima. Karibu mpenzi mtazamaji, ujumuike pamoja nasi, na nikukumbushe tu uendelee kuwa na lesoni yako pembeni ukiwa na Biblia pamoja na Pambano Kuu, maana ndicho kitabu tunachokiangazia siku ya leo. Na tunaendelea na mwongozo wetu huu. Tuanze na ndugu Mgisha hapa, tuelezee ni kwa namna gani tunaweza kutumia maandiko kuweza kupambana na hili pambano kuu.
Asante. Ukitumia maandiko ndipo utaweza kugundua hivi msingi hasa wa shetani ni nini. Maana ukitizama duniani wakati mwingine unaweza usielewe na pengine ukamuona kama shetani ana haki fulani. Maana nakumbuka katika mjadala mmoja mtu anaenda kuniuliza kwamba sisi tumesikiliza sana kuhusu habari za Mungu anapomwelezea shetani, lakini je, hivi tukimsikiliza shetani kweli haiwezekani kwamba na yeye alikuwa na sahihi kudai kile anachokidai? Lakini tunayo salama katika maandiko, tunajifunza kwamba katika nia ya shetani halisi ilikuwa ni kutaka kuabudiwa. Na tunaweza kuifahamu hivi vipi? Twende katika Mathayo 4 pale ambapo alikuwa anamjaribu Kristo. Alikuwa na majaribu matatu. Unaona, jaribu la kwanza likiwa lile la chakula ambalo ni jaribu kubwa sana. Unaona kwamba Ibilisi ameanza nalo, ni jaribu kubwa sana, maana leo unaweza ukaangalia ni watu wangapi ambao wanafanya mambo ambayo si ya haki, wengine wanafikia mpaka hatua ya kuwaua wengine ili tu wapate chakula. Na ukifuatia hapo utagundua kwamba Yesu alikuwa amefunga tayari siku 40. Kwa hiyo kama binadamu alikuwa anahisi, ndio anamwambia badilisha mawe kwa mkate, maana anafahamu kwamba ana uwezo, lakini Yesu akamshinda kwa maandiko, kwa imeandikwa, maana alikuwa anatumia maandiko. Lakini lile jaribu la pili akamwambia kwamba jitupe, kwamba Mungu atatuma malaika wataku. Na ni kweli ili yapo katika Zaburi ya 91 bila shaka kwamba Mungu atatuma malaika, lakini hii ni dhambi ambao watu wengi sana wamekuwa wakiitenda. Kwa mfano wanasema kwamba nisipoenda kanisani shingapi, si Mungu tu nitamwomba msamaha atanisamehe. Ila anasema kwamba bana, kwa nini sabato ziko ngapi? Wewe unaangalia sabato moja tu, yaani moja moja tu. Lakini ni dhambi ambayo ni ya kujificha kwenye neema ya Mungu kwamba nitafanya, nitaomba msamaha. Lakini shetani aliitumia kwa Kristo na Kristo akamshinda kwa maandiko, simjaribu Bwana Mungu wako. Lakini jambo la tatu ndilo linalosisitiza ile hasa ambalo lilikuwa ni lengo la shetani, maana anamwambia kwamba akampitishia zile mali zote, alafu akamwambia ukinisujudia nitakupa. Sasa jambo la kushangaza la kwanza ni hivi, hivi kweli kwamba Ibilisi hakuwa anafahamu kwamba Yesu ndiye muumbaji? Alikuwa akifahamu, lakini lengo lake ni nini hasa? Alitamani Kristo amsujudie. Na ukisoma katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinaeleza vizuri kwamba katika pambano la katika maisha ya Kristo alikuwa anaishi kiasi kwamba hapaswi kujikwaa sehemu hata moja, maana kama angejikwaa angekuwa amekosa sifa za kuwa mkombozi wetu, tungekuwa tumepotea. Sasa hapa alichokuwa kikitaka shetani ni kwamba amsujudie, na kama kweli angemsujudia ilikuwa ni basi Asingefaa tena kuwa mkombozi, lakini Kristo akamshinda tena kwa maandiko. Maana tunakuja kujifunza kwamba maandiko ndiyo ngao ya kujikinga na huyu mwovu. Maana tukielekeza fikra kwa vitu ama kwa watu tutakosa kuamini. Kwa mfano, hivi leo kuna watu ambao wanahoji kuhusu hili pambano, wanasema inawezekanaje? Inawezekanaje? Watu wanajaribu kuuliza kwa fikra za kibinadamu, lakini ikiwa hawa watu wangeelekeza katika maandiko wangelipata majibu yaliyo sahihi. Kwa hiyo Kristo anatusisitiza sana kupitia Mtume Paulo pale katika Efeso 6:12 anasema kwamba vita yetu sisi si ya damu na nyama. Maana hii vita sio kwa ajili ya mamlaka kama alivyoeleza dokta. Kama ingelikuwa ni kwa ajili ya dhidi ya mamlaka ingeshaisha, maana shetani ni kiumbe. Vita hii iko dhidi ya tabia. Kwanza ilikuwa ni tabia ya Mungu ambayo ilihojiwa, na lengo kubwa la Ibilisi ni kutaka kuabudiwa, ndugu zangu. Kwa hiyo tunachopaswa kuwa nacho salama ni kuangalia ni nani unayempa ibada yako, maana hapa katika ibada ndipo imejificha siri ya Ibilisi. Yuko mtu leo ambaye yeye mambo ya Mungu hayachukui muda kwake, ila mambo ya dunia yanachukua muda. Ile ni ibada tayari. Yale ibada yako unaifanya kwa nani? Ndilo swali la msingi. Mimi nipende kupendekezea kwamba yale yanayochukua muda wako, mali zako na vitu vyote vya thamani kutoka kwako yanapaswa kuwa ni mambo ya Mungu, ni ibada. Ikiwa utavielekeza muda wako, mali zako pamoja na vitu vyako vyote vya thamani nje ya Mungu, tayari umepeleka ibada kwa Ibilisi na hautakuwa salama. Elekeza ibada yako kwa Mungu leo maadamu muda hupo, kwani pambano litakapoisha na ikiwa bado umeacha ibada yako kwa shetani, utakuwa umechagua kupotea. Asante.
Asante sana, umeliweka vizuri sana hili swala kwamba ni ibada hapa ndiyo inayozingatiwa. Sasa ndugu mtazamaji na msikilizaji, ibada yako unampa nani? Hilo ni swali la kujiuliza, maana ndiyo kiini hasa cha pambano. Ibada, shetani anataka kusujudiwa kama Kristo anavyosujudiwa, ambayo si stahili yake kiuhalisia. Hastahili shetani kuabudiwa, lakini anaitafuta kwa nguvu. Ndio maana ameelezea hapa Mgisha kwamba akamfuata mpaka Kristo nyikani ili amjaribu. Akamwambia pia na masala ya ibada nisujudie, yani anajaribu kuitafuta sana. Mpenzi mtazamaji, angalia sana, zingatia sana ni nani unayempatia ibada yako. Dokta, kwa nini pambano? Tumeangalia maswala yote haya, kwa nini kuwe na pambano hili, pambano kuu? Karibu.
Asante sana. Naomba nikurejeshe kidogo nyuma ulivyosema mwanzo. Uliuliza kwamba katika majaribu Yesu alishinda kwa kuandika, kwa kwamba imeandikwa. Naomba nitoe kutoka kwa Yesu niilete kwa mtu, kwa mtazamaji, kwangu mimi na wewe. Katika majaribu yale ameelezea vizuri ndugu Mgisha. Naomba tutembee sote katika Injili ya kitabu cha Luka kuanzia ile sura ya kwanza. Ukiangalia mwenendo wa majaribu yale utagundua ya kwanza katika fungu la kwanza, hali amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani kabla ya kuja Ibilisi. Kumbe basi kabla ya ushindi uliokuwepo kwa ndani ya Yesu dhidi ya majaribu yale, kupitia imeandikwa, ulikuwepo uwepo wa Mungu ndani yake, aliweza kuongozwa na Roho. Sio rahisi katika dunia leo kushinda tamaa ya chakula, sio rahisi kushinda tamaa ya mwili, sio rahisi kushinda ukuu na nafasi, bali mpaka uwepo wa Roho uwe ndani yako. Katika jaribu la kwanza ilikuwa kwamba anasema alikuwa hali kitu hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu liambie jiwe hili liwe mkate. Jaribu la kwanza hapa tunaona ni chakula. Chakula hiki kinajumuisha vitu vingi: chakula, vinywaji, Kiu yetu, tamaa zetu za kimwili na nini. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Ndipo Yesu aliposema pale awali kwamba mimi ndimi chakula na maji ya uzima, na akaendelea mbele zaidi akasema maisha ni zaidi ya kula au mnywe nini. Kwa hiyo hapa tutakuja kuangalia kwamba katika vyakula, katika vinywaji, pombe imekuwa ni tatizo kubwa sana. Vyakula najisi vimekuwa ni tatizo kubwa sana. Tamaa mbalimbali za kimwili, uasherati, uzinzi imekuwa changamoto kubwa sana. Na usuluhishi kwa jaribu hilo ni kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa hivyo vitu peke yake. Esau alishindwa kwa mtihani wa chakula. Je, wewe leo umejipangaje kushinda mtihani huo? Na tunapokuja kitu cha pili, ilikuwa akampandisha juu ya miliki zote kwa dakika moja. Fungu la 4 akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote nimpendaye. Kwa imeandikwa hiyo hiyo katika Zaburi sura ya 24 anaposema dunia na wote wakaao ndani ni mali ya Mungu. Kwa hiyo shetani hakuwa na haki yoyote ya kusujudiwa ili fahari Yesu aweze kuipata. Wengi wameingia katika mtego huu hivi leo, wanaposema kwamba kwa waganga, Freemasoni kuna hela na nini na nini. Wengi wamekuwa wakijikuta huko, kumbe hata hizo hela, hata hizo mali ni Mungu mwenyewe ndiye hutoa. Na ikiwa ndivyo hivyo, basi hakuna udhuru wowote wa kumsujudia huyu kiumbe shetani. Na nipende kumalizia katika majaribu hayo ni kwamba katika lile fungu la 9 anasema akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguuni. Yesu anamalizia, anajibu, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Watu wengi hivi leo wamekuwa wakifanya matukio kwa kigezo cha kwamba Mungu huenda ataokoa. Mwinjilisti ameelezea vizuri kwamba wamekuwa wakicheza wakati mwingine na neema ya Mungu, kwamba anafanya hivi kanisani, haendi ibada na nini, anadai ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku. Kwa hiyo majaribu haya ya Yesu aliyojaribiwa yalikuwa na maana na funzo kubwa sana katika maisha yetu ya leo, na kwa imeandikwa peke yake tutaweza kushinda. Sasa nipende kurudi katika swali ambalo umeniuliza, na ni kwa namna gani basi asili hii ya pambano la ulimwengu mzima. Ni kwamba kwa mfano aliyoutoa Yesu kwa kushinda yale majaribu na kwa mifano iliyoelezewa toka awali, mfano wa yule bwana aliyepanda ngano safi shambani, lakini vile vile tunakuja tukaangalia pia kisa cha Yesu na Ibilisi kule nyikani. Mifano hii yote kumbe inatoa funzo kwetu sisi na inajibu ni kwa namna gani hasa pambano hili la ulimwengu mzima jinsi lilivyo. Mapenzi ya Mungu yalikuwa mema kabisa, ndiyo ile ngano iliyopandwa, na ikiwa ni hivyo, akaja mpanzi mwingine akapanda magugu. Na katika Biblia yako ukisoma vizuri katika hiyo Mathayo utaona kwamba watumishi walikuwa wamelala, watu walikuwa wamelala, ile wanaamka wanakuta magugu yamemea pamoja na ngano. Ndicho kilichokuwa kimetokea. Uovu ulikuja, tunakuja kushtuka, kumbe tayari tupo katikati ya uovu. Sasa tufanyeje? Wale watumishi wanasema tukakate, tukang'oe yale magugu. Yesu anasema hapana, hapana, subirini utimilifu wake uweze kufika. Na utimilifu wake kuna wakati, na ni ule mwisho, ndipo magugu yale yataweza kukusanywa. Kwanza yatachomwa, alafu itabaki ngano safi. Hii inatueleza kwanza tatizo lazima liondolewe ili ibaki ngano safi iliyopandwa na Mungu. Na mwisho, mtazamaji aweze kutambua kwamba aliyeleta haya yote ni Ibilisi, ni Shetani, ila Ili uingie katika haya yote na wewe uwe mwathirika ni kupitia chaguzi, kitu ambacho tulikuwa tumekiimba kule awali. Nilikutana na mtu sehemu fulani alikuwa bado anauliza kwamba je, ni chaguzi ndizo zinafanya mtu kwamba ni chaguzi ndizo zilizoleta uovu au ni shetani? Jibu ni kwamba shetani ndiye aliyeleta uovu na ndiyo chanzo, lakini ili kuweza kuathirika na uovu huo ni wewe kwa chaguzi unazozifanya. Na ifahamike tu pambano hili litaendelea kuwepo katika dunia ya leo, litaendelea kuwa hivyo mpaka mwisho utakapokuwa umefika. Asante.
Asante sana, asante dokta kwa uchambuzi huo makini kabisa. Tunaendelea sasa kufika kilele na ukingoni mwa somo letu hili la pambano la ulimwengu mzima. Ndugu Mgisha, tuangalie ni kwa namna gani ukweli kwamba tunakabiliwa na athari za pambano la ulimwengu wote kila siku unapaswa kutufanya tufahamu zaidi na kuwa tayari kumtegemea Mungu nyakati zote.
Asante. Ukweli kwamba tunakabiliwa na
Athari za pambano.
athari za pambano unasaidia kuelewesha kwamba kiukweli ili pambano ni la ulimwengu mzima. Kila mtu kutokea sehemu yoyote alipo anakumbana na changamoto za hili madhara ya hili pambano, ambapo uovu unaonekana ukileta shida katika kila eneo, magonjwa, vifo, kila kitu. Yote haya ni madhara ya pambano hili. Lakini salama yetu ni nini? Ni kutambua kwamba mwisho wa wakati hili pambano litafika mwisho, na litakapofika mwisho kila mtu atakuwa tayari amechagua. Hata kuto kuchagua, tayari umekwisha kuchagua upande wako. Kuna mtu ambaye anasema ya habari za pambano, kwani mimi linanihusu nini? Kweli ni kwamba hata ikiwa hautachagua sasa upande wa kuwa, tayari umekwisha kujichagulia upande. Mimi nipende kukusisitiza kwamba kwanza uweke imani na tumaini lako kwa Mwokozi wetu Kristo ambaye alikwisha kufa msalabani kwa ajili ya kulipa deni la dhambi zetu. Lakini pia huyu ndiye ni mshindi, na ukweli ni kwamba shetani ni ameshashindwa tangia hapo, maana alishindwa mbinguni, akashindwa msalabani. Na huu ni pambano ambayo tunafahamu mshindi ni nani. Mapambano mengine mara chache sana kufahamu kwamba nani atashinda, lakini hili pambano tunafahamu ni hakika shetani anapoteza, Mungu anashinda ama Kristo. Kwa hiyo wale wote watakao kuwa wamechagua upande wa shetani ni dhahiri ya kwamba watashindwa, na katika kushindwa kwao watateketea kama magugu yatakapoteketezwa na moto. Lakini wale waliochagua upande wa Kristo watashinda, na baada ya kushinda wataurithi uzima wa milele. Chagua leo kwa upande wa Kristo ili kuepuka ile adhabu ambayo itakuwa inawakabili wale ambao watachagua kwa upande wa shetani. Hasa
Asante sana. Nimetoka na kitu kizuri kabisa hapo ndugu Mgisha, kwamba ni furaha iliyoje kuwa upande wa mshindi.
na unamfahamu mshindi tayari.
Unajisikiaje? Yaani unashabikia sehemu ambayo unajua kabisa hapa tunashinda. Ni habari ya kutia moyo kiasi gani? Au umetutia matumaini tuchague upande ulioshinda tayari.
Ndio.
Maana katika pambano hili, vita hii inayoendelea, pambano kuu, tumeshaona kabisa nani mshindi na nani kashindwa. Sasa wewe chagua uende wapi?
Chagua kushindwa au kushinda.
Aliyeshindwa tayari au kwa mshindi. Dokta, karibu kwa ufupi tu tuelezee matumizi maishani. Tunaweza kutumiaje mada hizi tulizojifunza katika maisha yetu ya sasa?
Asante. Pointi yangu ya kwanza ni kwamba it's not over until it's over, yani haijaisha mpaka imeisha.
Imeisha.
Pambano bado halijaisha, lipo mpaka ule mwisho utakapofikia. Sasa ni wajibu wako, ni wajibu wangu tuwe sehemu ya ushindi wa pambano hili. Na kitu kizuri ni tumaini ambalo mmetuelezea hapo awali kwamba tayari mshindi yupo na anajulikana. Wewe ni kufungamana naye kwa imani ambayo ndicho kipimo cha pambano na tumaini la ahadi ambayo Mungu ndiye aliyeitolea, na kwa vitu hivyo viwili utaweza kufikia ule mwisho ulio mzuri. Na pointi yangu ya pili ni kwamba Usipojua vita unayopigana tayari umekwisha shindwa hiyo vita. Tufahamu vita tunavyopigana. Vita vyetu katika Waefeso 6 si juu ya damu wala nyama, si juu ya mwanadamu mwenzako. Ndio maana tunahubiri upendo kila siku, sio juu ya jirani, sio juu ya adui unayemuona hata unamwombea mabaya. Hapana, hivyo vita sivyo. Vita vyetu sisi ni juu ya mamlaka, ni juu ya nguvu.
Ya kiroho.
Kuna vitu vingi sana nyuma ya pazia vinavyoendelea, na tunawezaje kuvijua na tunawezaje kuwa katika sehemu ya ushindi? Ni kwa kumtegemea yeye aliyeanzisha na atakayekamilisha imani yetu hii, kwa maombi mengi, kwa kusali sana, kwa upendo mwingi, ndipo tutaweza kuibuka washindi katika pambano hili. Na kwa majibu yote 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 kwa yale maswali ambayo unaona hayana utatuzi, jibu ni pambano hili kuu. Pambano ndio lilileta haya na ndio linaloendelea hivi leo. Chagua leo kuwa mshindi na Bwana aweze kukutangulia sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji uliokuwa ukitufuatilia katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Hapa tumefika mwisho. Yote tuliyojadili, yote tuliyojifunza katika somo la juma hili, pambano la ulimwengu mzima, tumefikia hitimisho. Niwashukuru sana wachambuzi wangu, mmelichambua vizuri kabisa hili pambano kuu linavyoendelea na ni kwa namna gani sasa tunaweza kukabiliana na pambano hili. Hakika siku zote tuchague upande ambao umeshashinda tayari. Na tunapohitimisha kipindi chetu hiki, nimkaribishe ndugu Mgisha aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Si tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa kuwa umetupatia nafasi nyingine ya kujadili machache kuhusu pambano linaloendelea ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu, tusaidie kuchagua upande ulioshinda, kwani ni hakika ya kuwa utakaporudi wale watakaokuwa katika upande wa uovu watakusanywa matita matita na kuchomwa moto kama ulivyotueleza katika mfano wa Mathayo 13. Mwenyezi Mungu, wabariki wote walioshiriki katika kipindi hiki, wabariki timu nzima ya BW, wabariki pia na wote ambao wamesaidia kuchambua masuala haya na kuwafikishia watu wote. Lakini pia mbariki pia hata mtazamaji ambaye atachukua muda wake kuandaa kipindi, kusoma na kuangalia kipindi hiki, atakapokuwa amejifunza masuala yale ayatumie katika maisha yake. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuchagua BW Media kuwa ni kituo chako pendwa kabisa cha kufuatilia matangazo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha somo la 9. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika somo linalofuata. Tutakuwa na mada nzuri kabisa, usikose kujumuika pamoja nasi. Na ikiwa hujasubscribe channel hii, nikusihi uweze kufanya hivyo ili uwepo wa kwanza kabisa kupata matangazo haya pindi tunapoweka hewani. Lakini usisahau kushare, kulike na kucomment kwa watu wengine waweze kubarikiwa na vipindi hivi. Ukiwa na maoni, ushauri kuhusiana na kipindi hiki, kuna namba zinapita chini ya skrini hapo, utachukua na kututumia na sisi tutayafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha kipindi hiki. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Nikukaribisha katika kipindi kijacho, na mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Ulikuwa nami Miriam Esau, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.
BWTV, BWTV.